Tuona tuko kwenye mapambano dhidi ya hili gonjwa la Corona, gonjwa ambalo ni hatari. Tunaona jinsi gani ambavyo hata rais wa nchi yetu anatupigania sisi tuhakikisha kabisa kwamba tunaliepuka hili janga. Hili ni janga ambalo kwa kweli kwa umoja wetu tunapaswa kulipambania kweli. Sisi kama kikosi cha usalama barabarani ndani ya mkoa wetu wa Rufiji tukiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa Afande Lyanga, tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hili gonjwa ndani ya Rufiji halifiki au tunalitokomeza kabisa. Kwanza kabisa ndani ya vyombo vya usafiri tunaamini eneo hili ni hatari zaidi kama tu kutatokea uzembe wa kumudu kulizuia hili tatizo. Kwa hiyo tumeanza Muhoro, tukaja Rufiji, Ikwiriri, tumekwenda Kibiti, tumekuja mpaka Mkuranga. Unatuona tuko katika eneo la Mkuranga. Ndugu mwandishi, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri wanatii maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya, kanuni, sheria zote zinazotolewa. Kuna sheria ambazo ni bylaws zinazotolewa kuendana na wakati tulionao sasa hivi, wazitii. Vyombo vya usafiri vingi hasa daladala wanakuwa wanafanya masiala, lakini tumeona tuwaelimishe maeneo ya vituo ambavyo ni vya stendi pamoja na maeneo ambayo mengine yote yanayozunguka masuala ya usafirishaji, kuwe kuna ndoo za maji, yawe maji ni tiririka, kuwe kuna sabuni, pamoja na kuwepo sabuni kuwe kuna vitakasa mikono, ili kila abiria kabla hajaingia kwenye chombo cha usafiri anawe mikono yake kwenye maji yanayotiririka kwa sabuni kwa sekunde 20 kama tulivyoelekezwa na waziri wa Wizara ya Afya. Na baada ya hapo apake sanitizer aingie kwenye chombo cha usafiri.
Zoezi hili ni endelevu kutokana na kauli ya Rais, kutokana na kauli ya Rais katika kudhibiti gonjwa hili hatari la Corona, aliamuru vyombo vyote vishughulike, viingie kazini, vifanye wajibu wao kwa nafasi zao. Kwa hiyo kama mamlaka, ofisi ya mkoa wa Pwani, LATRA, tumepambana vikali. Barabara ya kusini tumesafisha. Wananchi wengi tumegundua walikuwa hawana vitakasa mikono, hawana sanitizers. Kwa hiyo unakuta abiria wengi wanatoka Dar es Salaam kuja mikoa ya kusini hawana vitakasa mikono. Kwa hiyo zoezi hili ilienda pamoja na kuwapa adhabu katika magari yote ambayo tuliyakamata huku kwa kutotii sheria na mamlaka.
Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie. Tumwambia tukikohoa tufanye nini? Tuzuie namna hii. Lakini nashukuru kwa sababu wengi mmevaa barakoa, mpaka watoto wadogo mmewakumbuka kwa barakoa. Lakini mikono yetu tulinawa. Basi ukumbuke hata ukiingia kwenye gari kama haina ndoo, mwambie tuletee ndoo ya maji hapa tupande kwenye gari.